GR City Hotel ni hoteli bora na ya kisasa inayopatikana Soweto jijini Mbeya. Utapata huduma mbalimbali kama vile ukumbi kwa ajili ya mikutano na semina, vyumba vyenye hadhi kwa ajili ya malazi, restaurant ambapo kuna huduma ya chakula na vinywaji mbalimbali. GR City Hotel utahudumiwa na wahudumu waliobobea katika kozi za hotel management. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi. Karibuni Mbeya, karibuni GR City Hotel.
Mtazamaji wa Bete TV, niweze kukaribisha katika kipindi maalum ambacho tutazungumzia mahususan masuala mazima ya kisaikolojia, nini maana ya saikolojia na namna basi jamii ambavyo inaweza ikajiepusha na matatizo mbalimbali, kwa sababu unaweza kukuta kwamba mtu tayari kashaweza kuathirika kisaikolojia, lakini yeye anajiona yuko kama kawaida. Mimi ni mtangazaji wako John Heka kutoka Bete TV, na leo tumeshaweza kumwalika mgeni ambaye ataweza kujitambulisha na tutaweza kuendelea na maswali ambayo tumeshaweza kumwandalia kwa siku ya leo kwa ajili ya kutuweza kutuelezea zaidi. Kwa majina unaitwa nani, ili basi watazamaji waweze kukufahamu?
Ya, kwa majina mimi naitwa Mr. Sylvester, ni mwanasaikolojia na basically na deal sana na human behavior au tabia za wanadamu. Ukiangalia maana nzima au tasnia nzima ya psychology, unazungumzia tabia za wanadamu ambayo hii ina deal kwenye tabia za asili, mapokeo na muitikio wa matendo ya mwanadamu.
Ndiyo.
Kwa hapa inalenga kwenye namna alivyo, anavyopata kitu, namna gani hicho kitu kinaweza kumpelekea kuleta matokeo fulani, na hayo matokeo kwa namna gani unaweza kuya control au yakakuharibia.
Ya, mtazamaji wa Bete TV, kama jinsi ulivyoweza kumsikia mtaalamu wetu kwa siku ya leo, ameweza kuongea kwa ufupi tu, lakini usiondoke, hebu endelea kwa nasi kwa ajili ya kuweza kujuza zaidi. Mtaalamu, tukipita hata mtaani unakuta kwamba mtu anaweza akatenda kitu fulani, lakini unasikia watu wanasema kwamba huyo kashaweza kuathirika kisaikolojia, lakini watu wengi unakuta hawajui nini maana ya saikolojia. Labda kwa namna ulivyoweza kubobea katika fani hii, na pia wewe ni msomi nguli kabisa kwa masuala ya kisaikolojia. Saikolojia ni nini kwa manufaa ya watazamaji wetu wa Bete TV?
Saikolojia unapozungumzia ni msukumo wa mwitikio na matendo ya mwanadamu, msukumo wa ndani ambao hii sasa ndio inamsababisha yeye aonekane kwenye namna alivyo, atende namna alivyo, afanye au aitikie kitu kwa namna alivyo. Hii inaenda mbali kidogo kwa sababu hii inadili na behavioral. Yaani unajadili hapa ni tabia, na unapozungumzia tabia ya mwanadamu ndio unazungumzia matendo ya mwanadamu. Kwa matendo ya mwanadamu kabla alijatendwa linakuwa liko ndani, limeshaamuliwa. Na vitu gani vinamuamulia yeye kufanya hicho anachokifanya, na huko alipofika namna gani anaweza kurudi kwenye uasili wake au anaweza kaenda kwenye upotefu, na kama amepotea ni vitu gani vinaweza kumsababisha huyu kurudi kwenye njia ambayo yuko sawa. Kwa namna ya guidance ni namna ya kumfanya mwanadamu abaki kwenye hali yake ya uasili wa kitabia ili aweze kukaa kwenye uchanya au kwenye kutenda mambo yanayokuwa sahihi. Na vile vile kwenye counseling tunaenda kuangalia watu walio undergo negative. Yaani amepitia situation fulani zimembadilisha yeye kutoka kwenye hali yake ya uchanya au hali yake anayotakiwa kuwa, sasa ameenda kwenye hali ya tofauti. Kwa namna gani unamfanya huyu mtu arudi kwenye hali yake ya kawaida ili aendelee kuwa na tunu au abaki kwenye nuru zake za mwanadamu wa kawaida.
Asante sana. Lakini katika jamii ambayo tunaishi, unakuta kwamba watu wanakuwa na tabia tofauti. Kuna mwingine unamkuta mpole, mwingine mkali, mwingine mcheshi. Lakini hata yule mpole watu wanaweza kusema kwamba labda ana hekima sana, ndio maana ni mtulivu. Lakini kuna uwezekano kwa nyie wataalamu wa saikolojia mnaweza kusema kwamba yule mtu hayuko sawa, kaathirika kisaikolojia. Kuna mwingine mkali, lakini anajiona yuko kawaida sana. Kuna utofauti gani kati ya haya makundi ya watu? Au kuna tabia au aina zozote za saikolojia na makundi kwamba mtu akiwa na tabia fulani, mpole, mcheshi, msomi sana, labda anakuwa katika kitengo fulani, watu wenye akili nyingi sana, wengine ambao hawana akili nyingi sana lakini wapole, na watu wengine labda hao watu unaweka katika makundi yapi ya kisaikolojia zaidi?
Hiki unachokizungumza ni hali sasa. Kwenye hulka za wanadamu wako na hulka tofauti, na katika hulka, yani haimaanishi mtu akiwa mkali kwamba ni negative au yani ni kitu kibaya amefanya, au mtu akiwa mpole ni positive, kwa sababu hata mtu mpole anaweza akawa undergo negative, yani kwenye upole wake na haiba yake ya upole, lakini akawa anafanya mambo mabaya. Na huyu mtu pamoja na kuwa mkali, lakini akawa anafanya mambo mazuri. Ya, kwa hizi ni hulka ambazo hizi sana ukiingia zinaingia kwenye more biological, utaenda kwenye genes, utaenda kwenye mambo ya inheritance.
Ndio.
Lakini kwenye psychology tunaenda kuangalia sasa ile acceptance, yani level ya mwisho ya matendo ya mwanadamu, bila kujali hulka yake, bila kujali jinsia yake, bila kujali kabila au yuko na hulka namna gani. Tunaenda kuassess sasa mambo anayoyafanya na muitikio na ule usahihi na kutokuwa sahihi kwa yale anayoyafanya. Ndio hapa tunakilenga zaidi. Ndio maana nimekwambia kwenye guidance, maana yake tuna mtu yuko na namna anavyotakiwa kuwa akiwa purity, yani hana shida, yuko sawa, kuna namna mtu ana behave. Lakini mtu akiwa hayuko sawa, kuna namna pia ana behave. Kwa hiyo lazima uweze kujua mtu, hii behavior ya mtu iko sawa au si sawa. Kama haiko sawa, namna gani namfanya mtu kuwa sawa? Hiyo ndio counseling, yani kumfanya mtu awe sawa sasa, ili aweze kucope na yale mambo yanayokuwa akimzunguka ya kila siku, ambayo ndio unaweza ukafanya assessment kwenye hayo mambo. Yani unapomwona mtu mlevi, hapo unaweza ukafanya assessment, huyu mtu ni mlevi, ana shida gani? Ukaelewa matatizo yake na ukaanza kumfanya sio mlevi. Unaweza ukamkuta mtu leo ameumizwa na mahusiano, ni namna gani utamfanya? Maana kabla ya kuwa na mahusiano hakuwa na mahusiano. Kama kipindi chenye hakuwa na mahusiano alikuwa mtu sawa, kwa nini baada ya kuwa na mahusiano na kuyapoteza anakuwa sio sawa? Kwa hiyo inabidi arudi kwenye piki yenye kwanza awe sawa kama alivyokuwa sawa kabla hajawa na mahusiano, then vitu vingine ndio vifuate kuanzia hapo. Kwa hiyo tunachokiangalia hapo ni kumweka usawa kwanza, kumrudisha kwenye namna anavyotakiwa kuwa, kumrudisha kwenye namna behave vile inavyotakiwa yeye behave. Kujiepusha na hili, maana yake unaona kesi nyingi zinatokea ni ile tukio lenyewe, mtu anamfuma mpenzi wake moja kwa moja, ndio visa vingi vinahusiana na uhalifu. Lakini kuna vitu vya kufanya katika kuepusha hilo. Ya kwanza ni kuwa na mawasiliano. Tusipende sana kutengeneza mazingira ya fumanizi, tusipende sana kutengeneza mazingira yenye ya taathiri bila kujua. Na vile vile kitu cha pili tunasema usipende kuchukua hatua kwa context ya kwanza. Mfano, unamkuta mpenzi wako yuko na mwanaume mwingine, cha kwanza kwa kukutana naye unakuwa una undergo abnormal, yani utachoanza kukifanya hakitakuwa sawa. Kwa hiyo kama kuna access ya wewe kudisappear au uondoke kwenye mazingira yale au ufanye kitu chenye kitakutoa wewe kutoka kwenye yale mazingira, ile ni self security ya kwanza. Ya pili tunasema tusikae na vitu. Yani ni lazima uwe unapokuwa kuna kitu chenye kimefanywa chenye wewe kutarajia, yani kimekuzidi nguvu, tafuta watu unaowaamini, unayeweza kushare naye hilo jambo, naye akakuweka kwenye njia huru. Kitu cha tatu, tusipende kushare. Yani sio kila mtu ni mshauri. Sio kila mtu uliye naye anaweza kukushauri kwenye njia uliopo. Inawezekana yeye akawa anapenda kukushauri kwa sababu anakuonea huruma, lakini hana hiyo capacity ya kukushauri wewe kukutoa pale, akakushauri kukuchoma. Yaani ukakuta ndio unafanya mambo mabaya zaidi. Kwa hiyo ni lazima tuwe na sample za watu unaoona huyu anaweza kunisaidia kwenye jambo fulani. Then last, ukiona mahusiano yamekuwa magumu kwako, jitengeneze wewe kuachana na hayo mahusiano. Jitengeneze. Kujitengeneza kuacha hayo mahusiano ni mchakato. Sio kumwambia mtu kuanzia leo mimi na wewe basi. No, jitengeneze. Anza kumkataa kutoka ndani yako wakati uko naye. Then unapoanza kumkataa kutoka ndani yako ukiwa naye, anza kutafuta sasa solution, yani kwamba huyu siko naye, maisha yangu yanakuweje? Whether nakuwa single au nakuwa kwenye mahusiano mengine, ukiwa comfortable bila ile pressure ya kusema nime lose, nimempoteza mtu fulani. Na kwa namna hiyo utajikuta hata kama utakuwa na mahusiano ya pili mapya, yatakuwa mahusiano yenye yako comfortable sana. Na kama utakuwa umeamua kutokuwa kwenye mahusiano, utakuwa bila kuwa na cheating, utakuwa kwenye uko comfortable kabisa, kwa sababu umejitengeneza kufika huko uliko.
Mtazamaji wa Bete TV, kama jinsi ambavyo umeshaweza kumsikiliza mtaalamu wetu kwa siku ya leo, ameshaweza kuzungumzia kuhusiana na masuala mazima ya kisaikolojia, na cha msingi zaidi ameshaweza kutuasa kwamba basi katika mapenzi watu waweze kuaminiana, waache kuchunguzana. Kwa hiyo ukiamini kwamba unapendwa, basi Jikite katika mapenzi hayo, usianze kurukaruka huko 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 kwa fulani, huko kwa juu, huko kwa nani. Hapana, baki pale pale. Na mimi ni John Heka, lakini tulikuwa na mtaalamu wetu kuhusiana na masuala mazima ya kisaikolojia.
Nashukuru, asante.
Haya, karibu sana.